Ya, tunakutana tena leo muda mwingine tena. Hii hapa ni Vijana Power TV na huyu hapo unamtizama mbele yako ni Toto la Kindengereko Masunda. E bwana, kama kawaida na kusitu usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu za kila siku ambazo zinadondoka hapa kutoka Vijana Power TV. E bwana, leo nimepata bahati kama kawaida, nimeingia chochoro zangu kama kawaida yangu nikiwa na timu yangu ya kibabe kabisa ya Vijana Power TV. Nikakutana, nimetembelea wanangu huko ambao wanapambana na maisha kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Nikakuja kutana mshikaji wangu huyu hapa, huyu anabana bana CD nini ma movie ya Korea ya dini ya kibongo kama kawaida. Nikasema dai bwana, ngoja nipige na story kwa sababu nilipata habari kuna changamoto kubwa sana ambazo zinawapitia hawa wa bana CD pamoja na uzaji DVD kwamba wanafanywa complaint kubwa kwamba wasifanye hizi shughuli, kuhakikisha kwamba bila hatimiliki. Sasa tunaangalia hatimiliki hizi zinakujaje, wakati ya kuwa wao wanaendesha maisha yao kupitia hapa. Tukaona sio mbaya, tukazungumza na mshikaji huyu hapa, naye atatupa faida au atupe hii complaint inakuwaje na wanaendeshaje maisha yao kupitia library. E bwana, twende tumsikilize mshikaji huyu hapa, alafu tutapata faida kupitia yeye.
Vijana Power.
E bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Shuko poa kabisa.
Eh, nashukuru Mungu.
Pole na majukumu.
Asante.
Mimi naitwa Masunda, sio mwenzangu naitwa nani?
Mimi ndo Twalibu.
Twalibu.
Eh.
Twalibu, nimeona unajishughulisha na masuala zima ya library na kizingatia, nimeona kuna complaint kubwa sana hususan kazi zetu za Tanzania hapa kwamba mnapigwa complaint kwamba msije mnazionesha au msio mnabana kupitia kwa wateja. Wewe umejipanga vipi kwenye hili jambo?
Ah, mimi naona fresh, lakini kwa watu waliokuwa mtaani kazi zao wanakuwa hazipati kwa urahisi kutokana na kuna wengine hawaona uwezo wa kulipia ving'amuzi. Kama sasa hivi wanakataza si kuwa na movie zao, umeona library nzima hamna movie ya kibongo. Kwa hiyo changamoto ndio hivyo, kazi zao nao wanakuwa wanazikosa.
Okay. Mimi naona hii complaint kubwa kutokana na wasanii, kutokana na soko kidogo kupotea la Bongo Movie limesababisha sasa hivi kuleta complaint hii ambayo kipindi cha nyuma naamini kulikuwa hakuna hiyo tabia. Sasa hii ina wewe kama wewe ni msambazaji wa hizi kazi, ili wao wasanii waweze kufaidika, mimi naona kama ushauri wangu wangefanya kazi nzuri. Kama inge kazi nzuri, hata zamani tulikuwa tunatandika DVD kama hivi na tukauza kama kawaida. Nini wafanye Bongo Movie ili na kazi zao ziweze kufanya vizuri kwenye soko la filamu?
Yaani kiufupi wangerahisisha CD za kibongo ununuzi wake na CD series tofauti. Kwanza ukiachana na ununuzi, ukiwa na CD za kibongo unatakiwa kuna vitu ufuatilie process, sijui vibali, sijui nini. Kwa hiyo kwa sisi watu wa mtaani vinakuwa vinatukosti. Kutokana na mtaani watu wanataka movie za kibongo ila wanazikosa kutokana na process zao zinakuwa nyingi. Ukitaka uwe na movie za kibongo ufuatilie sijui nini, mambo yanakuwa mengi. Tofauti na movie hizi. Hii ukienda mjini unanunua unaweka, watu wanakuja wanaweka kama kawaida. Tofauti na movie za kibongo. Yaani rahisi, ingekuwa njia rahisi wangetengeneza tu kitu tofauti na hivyo wanavyofanya.
Taratibu.
Yani wangetengeneza utaratibu kama ukienda mjini, unaenda sehemu fulani unapata movie ya kibongo unailipia, mambo yangekuwa simple tofauti na hivyo wanavyotaka wao ulipie sijui vibali sijui nini, kwa mambo yanakuwa mengi.
Ingekuwa kama walivyokuwa wanafanya zamani vile, unaenda tu unanunua unauza tu.
Unanunua unauza.
Wewe Twalibu ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa Morogoro lakini Nimekulia mjini.
Morogoro. Umezaliwa Morogoro, umekulia kule. Ewa, mtu wa Morogoro atapambanaji sana.
Eh.
Okay. Unawaambia nini vijana wenzako ambao wako kama wewe ni wapambanaji, wanaweza wakafanya kazi, maisha yakaendelea kama kawaida, lakini wao kazi yao ni kukaa tu nyumbani na kulalamika maisha magumu magumu, sijui rais huyu alikuja alikuwa mabeba alikuwa fresh, rais huyu kidogo mambo yalienda vizuri, lakini ukimuuliza hata kiwanja hana, yeye ni kulalamika. Unamwambiaje kijana mwenzako kama wewe ambaye yuko nyumbani hataki kujishughulisha kama wewe?
Maisha magumu, ila yanategemea na wewe jinsi ulivyojiweka. Maisha ni magumu, na hata katika upambanaji hauwezi ukamwomba Mungu tu hivi upo nyumbani, lazima uforce. Maisha yani yanataka utengeneze kitu hata pale unapokuwa unamuomba Mungu anakujalia pale unapopambania. Ukiwa na force na Mwenyezi Mungu anakujalia kupitia hizo hizo force zako. Yaani kiufupi sisi vijana inabidi tuforce, kama kazi tufanye kazi, kama kujitengeneza, kujiendeleza hivi. Maisha yanakuwa mepesi kama una force, unatafuta hela, unafanya kazi, Mungu naye anakujalia.
Elimu kubwa sana hiyo wewe unaniangalia kijana mwenzangu kupitia TV ya Vijana Power TV. Toka kafanye kazi, alafu Mungu anakuona. Huko nyumbani unalalamika hela hakuna. Usitegemee kwamba eti Mungu atakuletea mzigo hapo home, ni ngumu. Eh bwana, kama tulivyozungumza mwanzo kwamba sasa hivi mmeamua kuachana na movie za kibongo, mmeamua tukuuza hizi Korea.
Na hizi za Korea hakuna complaint yote ambaye zinawakuta kupitia hizi movie za Korea?
Yani tunatamani kuwa na movie za kibongo. Kutokana na watu wanaulizia, wanapenda kuangalia movie za kina Mkojani, Bongo Movie hizi zinazoonyeshwa kwenye vingamuzi, lakini unakuta si hatuna. Kwa sababu kutokana na mifumo wao walioweka, kama vile wanaonyesha kwenye vingamuzi, wangetengeneza hata ofisi zao mjini, zile ofisi ambazo kama mimi nikienda zile si series, nikienda nalipia kama kiasi fulani napata series kuanzia mwanzo mpaka zinavyozidi kutoka. Yani kila nikienda, kwa sababu sisi tunaenda kila wiki. Nikikaa wiki hii nikienda na nachukua nanunua vipande 10 na kuja nafanya kazi. Nanunua vipande 10 nafanya kazi. Yani hiyo ndio ingekuwa njia rahisi. Yani nashauri wangefanya hivyo, wangetengeneza ofisi ili tukienda town tunanunua movie zao, tukija tunafanya kazi. Tofauti na hizo kuangalia tu kwenye vingamuzi, kwa sababu si binadamu. Kuna wengine hawana uwezo wa kununua vingamuzi. Anachukua flash anachomeka kwenye deki anaangalia movie. Kwa hiyo yani wangetengeneza utaratibu hivyo hivyo ingekuwa easy.
Wamesikia umoja wa filamu Tanzania, nafikiri watalifanyia kazi kutoka kwa ujumbe wako Twalibu. Upo kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Kuna mahusiano? Subiri nini sasa mzee mwenzangu usioe kabisa?
Sasa ndio hivyo blaza, maisha lazima utengeneze kila kitu, lazima uanze mwanzo ili ufikie malengo.
Sasa kubaliana na hali ambayo uko nayo.
Atakubaliana na hali, si ndo naanza ofisi yangu mimi haina muda mrefu, ina kama miezi 6 au 7.
Unaweza kumtaja jina huyo ambaye una mahusiano naye?
Hamna, yupo lakini bado sijafanya prosesi zote za
Ukimtaja naye anajisikia faraja kwamba na pale uhakika wa kukaa upo, maana nimetajwa hadi kwenye media.
Mwenyewe akiniona anajua uhakika.
Uhakika.
Yani heavy kabisa.
Bwana, umesema unaitwa?
Twalibu.
Bwana, mimi nakushukuru sana Twalibu, chukua gwala hizi hapa. Heshima kubwa sana kwako kwa kutumia muda wako mwingi kuzungumza na mimi.
Vijana Power.
Ya kabla sijakuaga, nimeona ndugu zangu ana jezi hapo ya wananchi. Vipi tarehe 30 mna uhakika wa kutoboa?
Tarehe 30 sisi tunatoboa uhakika kuliko wale jamaa zetu.
Wale jamaa watakuwa wamefeli.
Sasa wewe hapo umempiga mtu mmoja unaenda kule utatoboaje? Kule unakula hamsa unarudi.
Lakini wanaweza wakaja Rivers wakaja wakabadilisha matokeo hapa, wakashangaa mmewapiga mbili wakuja hapa mnapigwa tatu, shughuli kwa imeishia hapa kwa Mkapa.
Haiwezekani hicho kitu. Hicho hakiwezekani. Yaani leo akishuka tu tunawapokea, tunawapeleka kwa babu, shughuli imeisha.
Bwana, nitakutafuta tarehe 31 uje kuniambia kilichotokea.
Sawa sawa, mimi nipo hapa hapa napatikana.
Poa poa. Bwana, hii hapa ni Vijana Power na huyu hapo unamtizama mbele ni Toto la Kendengeleko Masunda, na kusitu usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu za kila siku ambazo zinadondoka hapa kutoka Vijana Power TV. Bwana, tukutane tena muda mwingine.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine 1 na 2.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.